Kuna mradi tumeita Crows No More, ambao ni kuhusu huu kunguru, huyu ndege mweusi ambao unasumbua watu sana na pia inasumbua wanyama na ndege wengine pia, na vile naleta shida kwa mazingira. Mungu alimuumba huyu aishi huko India, hiyo mazingira, hiyo ecosystem huko imezoea na huyu na hawa ndege wengine, labda wamejifunza kuficha ficha kiota chao zaidi kushinda hawa ndege wetu hapa, hawajazoea. So ndio kunguru wanamaliza hawa ndege sana. So unfortunately hatuna njia ingine za other than to control them.
Kwa sababu ya uwerevu wao, hii kuwekea chakula ndio njia moja ya kuwazoesha, na huwa wanaanza kuzoea tu polepole. Wakati umeanza sehemu kwa mara ya kwanza, huwa hawaji wengi. Utaona kama wawili watatu wanaangalia, lakini hawakuji pale. Lakini baada ya muda unaona wameanza kuzoea na pia wanaanza kuassociate ule mtu na chakula. Na kitu kingine ambacho nimenote na ni kuwa ni werevu sana kiasi cha kwamba wanaweza jua mtu kwa sura. Wanajua ule mtu ambaye anaweza kuja, ambayo ni mtu mwenye ako na nia mbaya na mwenye ako na nia nzuri. Kwa hivyo wakikuassociate wewe na chakula, wakikuona wewe na bucket tu hivi, wanajua already ile ni chakula. So baada ya muda ukifanyia pre-baiting wanazoea. Na kwa hivyo sasa wakati utakuja tu na sumu unatumia njia ile ile. Sababu ukibadilisha kidogo, ubadilishe mtu, ubadilishe ile bucket, ubadilishe eneo wakati wa sumu, then wanajua hawatakula.